Leo Septemba 15 mwaka 2021, kupitia ukurasa wa Instagram wa Miss Tems ameannounce rasmi kutoka kwa extended playlist yake. Amethibitisha hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram kuandika "If Orange was the place, it's out right now", yani imeshatoka. "Love you like crazy", na wapenda kama kichaa. "Thank you gang to the whole world", naipenda gang yangu wote duniani. Hivyo ndo alivyoandika Miss Tems. So extended playlist yake ambayo ina track list 5 humo ndani inakwenda kwa jina la If Orange Was a Place. Yeza, track ya kwanza kwenye hizo track 5 ambazo zinapatikana kwenye extended playlist hii ya Miss Tems inakwenda kwa jina la Crazy Things, alafu ya pili ambayo ngoma inaitwa Founder amemshirikisha Brent Faiyaz, na track ya tatu inaitwa Reply, humo ndani imesababishwa kinoma noma, na track ya nne inaitwa Avoid Things, track namba 5 inaitwa Vibe Out, na ndo track ya mwisho kwenye extended playlist hiyo ya Miss Tems. Huu ni ujio mpya wa Miss Tems ambaye amezaliwa Juni 11 mwaka 1995 nchini Nigeria katika mji wa Lagos. So babake alikuwa ni British pamoja na Nigeria, yani alikuwa na uraia wa Nigeria pamoja na Uingereza. So mama yake naye pia alikuwa ni Nigeria, lakini amezaliwa Nigeria. Lakini baadaye kuzaliwa siku chache, familia yake ilihamia United Kingdom, nikimaanisha nchini Uingereza. Akiwa na umri wa miaka 5, Miss Tems familia yake iliweza kutengana, yani baba na mama yake waliweza kuachana, ndipo hapo wakarudi nchini Nigeria. Na ulipofika wakati wa Miss Tems kuanza shule, ndipo alipokutana na mwalimu wake ambaye alimfundisha muziki, na pia Miss Tems alifundishwa kupiga piano. Wakati huo piano anafundishwa kupiga, lakini muziki kwenye kuimba alikuwa anajifunza sana kutoka kwa kaka yake ambaye alikuwa ni mpiga gita. So hivyo ndivyo ambavyo Miss Tems alianza muziki, lakini mwaka 2015 ndo kwa mara ya kwanza muziki wa Nigeria ulimtambua Miss Tems, lakini mwaka 2018 ndo mara ya kwanza aliachia ngoma yake inaitwa Mr. Rebel. Hiyo track haikufanya vizuri sana nchini Nigeria, lakini baadaye mwezi Agosti mwaka 2019 ndipo alipotoa track ambayo inaitwa Try Me. Wimbo huu wa Try Me ndio uliomfanya mpaka Miss Tems akawa mmoja ya nominated kwenye tuzo za BET Awards mwaka 2019. Yeah, 2020 pia ndo career yake ilianza kupamba moto baada ya kushirikishwa kwenye album ya Made in Lagos na mtu mzima Wizkid Ayo kwenye track ya Essence. Amepitia changamoto kadhaa mwaka 2020. Kama unakumbuka, mwaka 2020 alienda kuperform yeye pamoja na Omah Lay, walienda kuperform nchini Uganda, na kwa bahati mbaya baada ya kumaliza live performance yao walikamatwa na maaskari kutokea nchini Uganda kwa kosa tu la kukiuka taratibu za kujikinga na virusi vya corona COVID-19. Hii ni U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.